Okay, hivi unafahamu kuwa kuna baadhi ya wanawake huwa wanakuwa wakavu sana na kuna baadhi ya wanawake huwa wanapata maumivu makali sana wakati wa kushiriki tendo la ndoa, lakini kuna baadhi ya wanawake huwa hawaishi kupata UTI mara kwa mara, lakini pia kuna baadhi ya wanawake huwa wanapata maumivu makali wanapoenda haja ndogo. Mara nyingi sana huwa tunasema mwanamke anapokuwa mkavu anapata miwasho, anapata maumivu wakati wa kupata haja ndogo. Mara nyingi sana wanawake hao huwa wanakuwa na changamoto ya upungufu wa homoni ya estrogen katika miili yao. Hali ya upungufu wa homoni ya estrogen katika miili yao inaweza kusababishwa na sababu mbalimbali, endapo kama mwanamke atakuwa amefika kipindi cha ukomo wa hedhi, matumizi ya baadhi ya dawa, matumizi baadhi ya vyakula, msongo wa mawazo, vitu vingine vingi ambavyo vinaweza vikasababisha kiwango cha homoni ya estrogen kupungua. Na kiwango cha homoni ya estrogen kinapopungua kinaweza kuwa na viashiria mbalimbali. Mojawapo tunasema ni ngozi ya mwanamke kujikunja. Kama tunavyofahamu, mwanamke ambaye ameshafika umri wa kufika menopause au amefika uzee, ngozi yake huwa inaanza kupoteza nuru, anaanza kuwa na ngozi ambayo ina wrinkles, ina mikunjo. Hii inaweza kuwa ni kutokana na homoni ya estrogen kuzalishwa kwa kiwango kidogo sana. Sasa sababu mojawapo ambayo itakuonyesha kuwa kiwango cha homoni ya estrogen kinapungua ni kuwa na ngozi ambayo haina nuru au kuwa na ngozi ambayo ina mikunjo. Lakini pia wakati mwingine huwa tunasema mashavu ya uke wa mwanamke huwa yanapungua kwa sababu ile mucous membrane huwa inapungua size, na mucous membrane ikipungua automatically mashavu ya uke huwa yanapungua kwenye size. Lakini pia wakati mwingine huwa tunasema, lakini homoni ya estrogen inapopungua huwa inafanya mwanamke anapoteza kabisa hamu ya tendo la ndoa, ambapo akipoteza hamu ya tendo la ndoa kwa sababu anakuwa mkavu, atapata maumivu makali sana wakati anashiriki tendo la ndoa. Na pia kwa sababu mwanamke anakuwa mkavu na ngozi yake inakuwa kavu, automatically ngozi hii huwa inaanza kutengeneza irritation, inaanza kupata vimiwasho vya ngozi au vimiwasho ambavyo vinakuwa kwenye mapaja au anapata vimiwasho ambavyo vinakuwa kwenye mashavu ya uke. Anakuwa ni mtu wa kujikuna sana, na wakati mwingine anaweza akatumia dawa nyingi sana za kutibu fungus, za kutibu nini, lakini mwisho wa siku anaweza asipate nafuu yoyote ile. Kutokana na kupungua kwa ile membrane, inaweza ikasababisha pia kupungua kwa membrane ambayo iko kwenye njia ya mkojo. Kwa sababu tunaweza kusema njia ya mkojo zile kuta zake huwa zinapungua, na zikipungua, lakini pia anaweza kuwa anasumbuliwa na UTI za mara kwa mara, UTI ambazo haziishi. Okay, wewe kama ni mwanamke ambaye umetibia changamoto hizo bila mafanikio, tuna hivi virutubisho ambavyo vinafahamika kama Fertility Tea na Ladies Health. Hizi ni dawa mbili tofauti ambazo mwanamke akizitumia zitamsaidia katika kubalance homoni zake, especially hormone estrogen, lakini pia dawa hizi zitamsaidia mwanamke kuepukana na changamoto ya miwasho, ukavu, maumivu wakati wa kushiriki tendo la ndoa, lakini zitakusaidia kutengeneza homoni zako. Majina yangu naitwa Dr. Ken na dawa hizi utazipata kupitia namba zetu za simu ambazo ni 0758 0748 25. Asante sana.